Kwenda kupigana na mkongwe, ana experience kubwa. Tujalie maandalizi yako na ni nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 26.
Mimi najiandaa vizuri na bado nazidi kujiandaa kutokana na tarehe bado.
Unga kazi yake.
Labda show ni blasta.
Unga special kwa ajili ya mtu kidenge, mtu ambaye mwenye rasta kama nini, kama uchafu.
Sema kama nilivyosema, umri ni namba afu ujue mkubwa wa nyumba, pia wote wadogo tunaishi. Labda show nakuta kwamba Shauri ni mtu mzima.
Unga huu akimaliza raundi nne, unga huu akimaliza raundi nne, yuko hapa mnisubiri mbwa.
Najua kwamba hawezi kusumbua na Shauri. Najua nitamkata mapema sana hapa Shauri. Niko vizuri, najiandaa vizuri. Najua tarehe 26 bado haijafika, najua mpaka tarehe 26 ikifika nitakuwa niko chuma ni nganganga, yani kazi kazi. Haina uoga na pena mtelo. Niko vizuri, nazidi kujiandaa sasa, niko vizuri, kazi kazi, watu waje kwa wingi wana nini, niko vizuri. Nasema hivi, labda Shauri round ya 5 sio watafika. Mapema sana.
Isa, umeanza blaza zimekuwa nyingi, blaza nyingi. Mbona kaa tumeanza kuhofu hivi, tunamhofia kaka mkubwa.
Haina hofu, ni mkubwa kuliko umri. Sema anajua ni ana maajabu yao kunipiga mimi sana picha.
Bwana, hii burudani ya Kibosho na DJ Swagi unaizungumziaje?
Nishaona na vima kibao. Ni mwenye mkongo zaidi yake, mimi na mechi nyingi zaidi yake yeye. Ya, niko vizuri. Najiandaa vizuri, najua tarehe 26 na Shauri hawezi kumaliza round 6.
Unaizungumziaje burudani ya Kibosho
Mapema tu.
Peche, umejipangaje katika kuzikabili 20 punch?
Hawa watu hatari.
Hizo zilipendwa, nilipata zilipendwa hizo.
Njoo hapa karibu. Hawa watu ni hatari.
Hamna tulipata watu nini?
Wameenda midundo yani
Hapa kutana na mizinga ya ajabu, lazima akae, lazima alale kabisa.
Unasema zilipendwa na yeye ana muda mrefu hajaonekana, pengine ameshazi update zile 20 punch.
Hakuna kitu kama hicho. Tusonge sana, tusubiri 26, mikono itaongea. Ya.
Asante.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.